Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Hamisa Mobetto kaweza kukiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya Tanasha Donna Oketch kuonekana kutoa ngoma na kumpa shout sana kwamba amefanya kazi nzuri sana katika swala zima la mavazi. So Hamisa Mobetto naye amebidi andike ujumbe kwa ajili ya rafiki yake huyo ambaye kwa sasa hivi bwana ni mtu anamsapoti mtu na mke mwenzie.
Hawa ni watu
Mtu wanasapotiana hawa, mtu na mke mwenzie.
wazazi wenzie na Diamond wameamua kumsapoti, wameweza kusapotiana, lakini kwa mara ya kwanza hatujawahi kuona Tanasha au Hamisa wanakuwa na ukaribu wa kiasi hichi kama sasa hivi.
Watafika mbali.
Lakini ndio hivyo, huenda alikuwa anasubiri au Hamisa baada ya kuwa ameondoka aliweza kuwa hata anamtafuta, hata wanawasiliana, wanaongea hata DM, wanafanyeje, anamwambia
Ya manake huo karibu sasa labda ulianza kipindi kile ambako Hamisa na Tanasha bado wako Bongo wote, au la sivyo labda walianza kutafutana baada ya kuondoka, vyote vinawezekana.
okay. Baada ya kuondoka akaanza kutafutana ya kwanza bana,
Sio kama Tanandi, kipindi Tanasha yuko kwa Diamond alikuwa rafiki na Nandy.
hakuonekana kabisa, yani kama hapo wote, lakini sasa hivi tunaanza kuona ni washikaji. Kwa hiyo na Hamisa pia wametumia hizo, ametumia hiyo njia baada ya kuondoka Tanasha, wakawa na washikaji hao, akamwomba msamaha, bana, mimi sijawahi kufanya hiki na hiki, mimi nimeambiwa na Fahyvanny hivi na hivi, mimi bana sijawahi kufanya hata siku moja hicho kitu, kwa hiyo naomba usinichukulie hivyo bana, yani mimi sio kihivyo kabisa. Umeona?
Waliombana msamaha.
Waliombana msamaha yakawa yameisha. Akamwambia basi usijali, mimi tu unajua mapenzi yanauma ndugu yangu. Kwa hiyo ni kipindi upo nasikia mahali upo Diamond ipo kwako, sasa nikawa najisikia vibaya. Kwambia hamna bana, mimi siwezi. Labda tu ashaye kuja siku moja kuniletea matumizi ya mtoto, lakini hajawahi kulala kwangu. Kwa vitu kama vile nini hatujawahi kabisa, lakini wale ni wazazi.
Hatujawahi kuchemsha viporo.
Kwa hata Tanasha alipo, yani unapoingia hata mwanamke yote anayeingia kwa Diamond unakuwa unajua kwamba one day Diamond anaweza kaenda akakutana na Tanasha, one day anaweza kaja kukutana na Hamisa, akakutana na Zari, kwa sababu hao wale amezaa nao. Kwa hata yeye pia
Na nasikia na mwanaume bana, ukishazaa na mwanamke ni mseleleko tu katika swala zima la kuchemsha kiporo.
yani issue ya kumshtua mke wa akihitaji kabisa, wakati mwingine tu hata majivu yanaivisha majivu tu, yani umeweka afu ngome na hivyo.
Akihitaji moto mwingi.
Kwa hiyo bana, Hamisa na Tanasha ushikaji sasa hivi tunauona kwa mara ya kwanza.
Ya tunauona kwa mara ya kwanza. Tumeweza kugundua kumbe Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha wana ushikaji, ila Hamisa Mobetto na Zari hazivi.
Wale sidhani kama wanapatana, lakini wanaweza kuwa wanapatana kwa sababu Zari alishawahi kusema kwamba yeye hana bifu na Hamisa, hana bifu na Tanasha. Kipindi kile ameingia Facebook live akawa anaongea mambo mengi sana, akasema kwa sababu wale hawana makosa, ambaye alienda kumapproach mwenzie ni mwanaume, mwanaume ndo aga anaenda kumapproach mwanamke. Sasa wale watakuwa na kosa gani? Kwa hiyo mwanaume kama alikuwa anajua Diamond mimi na mke sasa hivi siwezi nikafanya kitu kama hiki, asingeenda ku approach wale. Kwa hiyo nitakuwa nawasingizia tu, wale hawana makosa kwangu, umeona?
Okay.
Ndio maana mwaka jana ilikuwa ile Zari anamtakia Dylan happy birthday, alikuwa si mwaka jana, mwaka juzi, mwaka juzi waliweza kumtakia na mwaka huu Hamisa ameweza kuipost ile video ya japo ya zamani ya Zari akaipost.
Mwaka juzi kabisa.
Kwa huenda hata hao thank you Zari akamtag.
Alafu akasema thank you Zari the boss lady.
Kwa maana yake hao wanaweza kuwa hawana hata mabifu hao. Umeona?
Lakini sasa mbona Zari alimwambia Hamisa mchawi?
Sasa unajua hakumtaja jina. Atakurudi atakufunga yule. Hakumtaja jina. Alichosema kwamba utalogwa, baadaye watu ndo wakajiongeza.
Atanifunga, ataniona wapi mimi Zari?
Anza kutafuta tu popote. Kwa hiyo alichokiongea Zari alisema utalogwa. Alafu watu ndo wakajiongeza wenyewe, wakabidi wamlisha maneno Zari kwamba kaongea Hamisa ataloga. Kwa hiyo unajua walimlisha maneno lakini yeye hakutaja jina, na akaja kusema mimi sijataja jina. Kumbe huenda hawa watu wanaweza kuwa na ukaribu, sisi hatujui.
Sisi hatujui.
Hatufahamu kabisa.
Okay.
Sasa kama wewe ulikuwa unategemea one day Hamisa Tanasha atakuja aseme kwamba mimi nimevishwa na Hamisa.
Nimevishwa na Hamisa. Hamna.
Yaani kitu ambacho kwa hatutegemei kabisa, lakini ndio hivyo. Hapo unajikuta sasa ndo Hamisa anajipatia mashabiki kutoka Kenya kwamba sasa kumbe Hamisa bana kastaarabu, wataanza kumwandama Zari.
Kana msupport queen wetu.
Kana msupport hadi queen wetu. Kwa hiyo ni hatari sana ya mambo haya.
So Hamisa ameweza kuposti ujumbe huu kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya Tanasha Donna Oketch kumshukuru. Hamisa Mobetto amekuja kumposti Tanasha na kusema kwamba ni muda wa kusapotiana mmoja baada ya mwingine. East Africans, wacha tuungane na tuwe kitu kimoja, tuipeleke industry katika level nyingine. Anasema East Africans tuungane, tuipeleke industry katika level nyingine.
Wanasapotiana. Tuungane, Yeah.
Anasema kwamba it's all about supporting one another.
Watu wapendane.
Inabidi tupendane.
Kwa sababu kama yeye kasapotiwa kwenye mavazi, alafu hapa naye huyu naye anatakiwa samsupport, wasapotiane, hata kumpost tu kufanyaje vitu kama vile. Maisha yanaendelea mengine.
So unaona sasa hivi Hamisa tayari kasha posti wimbo analia. Insta story kule wa Tanasha.
Wa Tanasha. Maisha yanaendelea. Ndio hivyo, takiwa msapotiane, watu mfikie mbali, sio vinyongo vile ni nini, sikachukua bwana wangu afanyeje. Takiwa yaishie njiani, maisha mengine yaendelee.
Hivi sasa Diamond hivi wewe unahisi kwamba anajisikiaje anapoona wazazi wenzake wanaungana, wanapendana?
Kwa fresh sana. Fresh sana, yani tena sana. Yani kama wanaungana bila kinafiki. Yani kwa wanamaanisha Yani kama hata kama akija akajua ni fresh sana kwa sababu gani?
Alafu yeye unakuta hata hajui.
Hii hapa inasaidia hata hawa watoto wanaweza kaja wakawa wanatembeleana, wanasalimiana.
Kweli.
Kwa mtoto wa Diamond anaweza kaenda kwa Tanasha, mtoto wa Hamisa aenda kwa Tanasha, mtoto wa Tanasha anakuja kwa Hamisa. Yani maana yake wanakuwa ni ndugu kweli, unajua kwamba yule ndugu yangu mtoto mamake sizaa nani Tanasha alizana babangu pia. Yaani anakutana hivyo, yani kwanza yani Diamond kitu ambacho angekifanya ni connection ya hawa watu watatu, kwa sababu hamna namna. Unaona, kishazana hawa watu hahitaji tena mabifu, yani wote kidogo takiwa wale watoto wake wakina Tiffah wajue wakina Dylan.
Okay.
Wakina Dylan amjue NJ kwamba yule ndugu yetu, sio kama mpaka ameshakuwa mtu mkubwa, unajua.
Hata Zari ndo alivyosema hivyo kwenye ile interview kwamba Diamond asipokaa makini watoto hawatakuja kujuana.
Yeah, sure.
Watachukiana huyu atalishwa hili, huyu atalishwa hili.
kabisa, kwa sababu
Mtoto wa Zari ataambiwa na Zari kwamba usimpende Hamisa kwa sababu Hamisa ndo aliyesababisha mimi nikatoka kwa babako.
Yeah, sure.
Mtoto wa Hamisa naye ataambiwa usimpende Zari, Zari ananitega mimi mchawi. Mtoto wa Tanasha ataambiwa usimpende mtoto wa Hamisa kwa sababu Hamisa alikuwa na cheat na babako kipindi mimi niko na babako. Mtoto yani hivyo yani kwa maana yake wakipendana inakuwa fresh sana.
Kwa Diamond kwa sababu ashakamaliza, ashafanya kama ni mistake, yeye kama anaweza kaona ni mistake ya kuzaa na wanawake tofauti tofauti watatu. Cha kufanya yeye ni kujitahidi sana wale watu wanaweka karibu. One day anakuja. Kuna siku moja nishawahi kuwa ni kipindi cha nyuma sana, Diamond alikuwa anaongea video call na wale watoto South Africa, alikuwa na Dylan. Akamwambia, akawa anamwambia kwamba unaona your brothers ni unaona, anamwambia ongea na ndugu zako si ni nini. Hiyo fresh sana, hiyo nilipenda sana. Ilikuwa ni kipindi cha nyuma sana. Alikuwa anaongea na alipo na Dylan, akawa anaongea na watoto wa South Africa. Fresh sana. Lakini sasa okay,
Diamond alikuwa anaongea na watoto wa Zari wale wengine.
Wale wengine wale wadogo wale akina Tiffah. Kipindi cha nyuma sana alionekana yupo na Dylan. Aliposta kama shehe wangu hapo anaongea na ndugu zake.
Okay.
Unaona?
Okay.
Kwa hicho ni kitu kizuri sana. Maana
yake mtoto wa Hamisa anaongea na watoto wa Zari.
Zari, maana yake anakuja kufanya connection inakuwa fresh. Wale watoto wanakuwa wanajua Tiffah, hata wakija Bongo twendeni hawa wanaweza kama yule dogo Dylan akaja nyumbani.
Wanajuana.
Huyu hapa dada, huyu dada
Hana haja ya kutambulishana, wanajuana.
Huyu hapa dada, si unakuwa unakaa unamjua. Anakuwa tumkaka naye NJ anakuwa naye anakuja, anakuwa anafahamu ndugu zangu, baba shauri hivi mpaka anapokuwa ashakuwa mtu mzima anakuwa anajua, yani anakuwa na uelewa kwamba mimi na ndugu zangu wengine. So alishafikisha miaka 10 ndo au 15 ndo anaweza kuambia kwamba una ndugu zako wengine kwa South, wengine wapo Japan, wengine wako wapi. Sasa anajikuta mtoto hana upendo. Unajua siku zote upendo
Sasa na huyu nani huyu nani huyu mtangazaji wa pale Clouds aliyetangaza mtoto wake Juice Garden.
ya Juice Garden,
Unaona so Malkia Karen alikataa. Ah bwana, hapana hapana bwana.
Mbona mimi simfahamu?
Mbona mimi simfahamu wewe? Unakuta upendo haupo.
Lakini yeye alikuwa anasema kwamba mimi bwana alikuwa ananipigia simu mara kwa mara, ananiambia baba mimi wewe ni babangu. Akasema sasa mimi sijawahi kuona. Akawa anamtumia picha, anamtumia mapicha mimi hapa hivyo, kama basi uje. Wakabidi wafanye kufanya taratibu zote kuangalia je kweli mtoto mambo ya DNA.
DNA
Kajikuta ikatiki ni mtoto wake kweli.
Alafu unajua kama ulisaga labda tembea na mwanamke fulani alafu akaja akakwambia na mtoto wako.
Okay.
Alafu ameshakuwa mkubwa.
Kwanza mtoto yule mzuri, mrembo. Katoto kazuri.
Ni video queen bwana.
Ka video vixen eh? Okay, unaona katoto kakali kale bana. Unajua unachia bahati.
Unaachia pesa kwa sababu ile ni mali tayari.
Tayari shaanza kuingiza.
Manake pale mtu yeyote akija pale ni zaidi ya milioni 15.
Inatupia kwenye uchumi wakati. Yaani haraka haraka tunapanda. Unaachia hela hizo.
Bwana ndio hivyo bwana. Weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.